Mungu mtakatifu mwenye rehema, tazama Baba, tuko mbele ya uso wako mtakatifu, nikikuomba utatu Baba katika familia hii na serikali kwa ujumla. Nasema asante Baba, watangulie mfalme wa amani, waongoze Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, jemedari wa vita, wapiganie kile watakapotembea. Kuwa nao mfalme wa amani, wakumbatie Baba. Oh Yesu Kristo mfalme wa amani, nikiomba na kushukuru. Amen.
Poleni sana, watunzeni watoto, tutaendelea kuwasiliana ili watoto hao wa marehemu waweze kusoma, waweze kuwasaidia siku moja.
Asante Baba. Asante ndugu zetu. Asante Baba.
Poleni sana.
Asante ndugu zangu.
Hayati John Pombe Magufuli aliyekuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania daima alisisitiza yeye ni rais wa wanyonge na serikali yake ipo kwa ajili ya kuwatetea. Aliyagusa maisha ya watu wa chini kwa kiasi kikubwa, hasa kwa maamuzi yake aliyotoa kila apitapo.
Hebu njoo hapa we mama kipofu. Na wewe umedhulumiwa ardhi. Shida yako nini?
Kuna tajiri Juma Motera alinilishia shamba, ndio nikaenda mahakamani. Huwa ananitishia kila siku, anasema wakuandikie barua utafute haki. Mimi nashindwa, nasema kwa nini ananiambia hivyo? Ikafikia hatua nikasema ngoja nitafute hiyo haki, lakini naona haki yangu sipati. Nimezunguka na mimi ni kipofu, nikitembea natembea na watu wawili, natumia hiyo gharama, na mimi mwenyewe sioni, na watoto wa shule ninao wameshindwa kwenda shule kwa ajili ya shida yangu. Siku nimeenda Mgumu, niliamka kwenye mtaro wa pale Mgumu wa maji mpaka nikapata ajali hapa, mguu huu ulivimba mpaka alama hizi hapa, napata shida. Rais nisaidie, sisi ndio tulikupa kura, nisaidie rais, naomba nisaidie, niko chini yako, niko chini yako, niko chini yako rais, nisaidie, niko chini yako. Nimeshindwa nitaelekea wapi? Unaona mimi mwenyewe sina macho, mimi ni kipofu. Tangu 2012 nilipata presha ya macho, wamesema mshipa imekufa, haina jinsi.
Basi mama, nimekusikia. Mkuu wa wilaya yuko hapa, elezea ishu yake ikoje. Mama njoo hapa, mlete huyo mama hapa.
Mheshimiwa Rais, naomba nikiri kwamba huyu mama alikuja kwangu na nilimuona. Na mimi katika utendaji wangu wa kazi siku ya Jumatano ndo nasikiliza matatizo ya wananchi, sifanyi kazi nyingine. Kwa hiyo mama huyu alipokuja kama wiki mbili zilizopita kunieleza tatizo la Bwana Juma Matola, nilimsikiliza. Kwa bahati sasa kesi yake iko mahakamani. Nikamwambia mama, kwa sababu kesi iko mahakamani na msubiri mwanasheria wetu wa halmashauri atakapokuja tutakusaidia ili akushauri zaidi ili tuweze kushinda hiyo kesi mahakamani. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, ndio nilivyolishughulikia.
Umelishughulikiaje?
Mheshimiwa Rais, nasema mama huyu,
Subiri kwanza mama.
mama nilimuona akaniambia juu ya tatizo lake la kulishiwa shamba.
Ndio. Ndio.
Lakini
Huyu aliyemlishia ni kweli alimlishia shamba lake na huyu ni kipofu.
huyo bwana sijamuona, anavyoniambia amelishiwa.
Kwa nini hujamuona na huyu masikini kipofu umefanikiwa kumuona? Wewe alipokuja kwako huyu mama ambaye haoni anakueleza amelishiwa shamba lake, ulichukua hatua ya kumuita huyo wakati una polisi una kila kitu, ili kusudi aje ajibu hoja ya kumuonea maskini huyu?
Mheshimiwa Rais, ulishughulikia, lakini huyo bwana hayupo. Huyo Juma tumemtafuta
Yuko wapi? Umemtafuta wapi?
kwenye hicho kijiji chake huyo mama, lakini nikamwambia kwa sababu kesi iko mahakamani,
Yaani katika wilaya yote ya Serengeti, wewe mkuu wa wilaya na OCD yupo, kila kitu unavyo, ofisa usalama yupo, wote unao, mpaka mgambo unapo, huyo jamaa hajapatikana.
kwa pale kijijini hayupo.
Hebu nieleze mama, semea hapa. Unasema huyo mtu hayupo?
Yupo kijijini, ndiyo yupo, hata namba zake ninazo.
Yupo kijijini anachunga kiangazi hiki ng'ombe zake, ana ng'ombe nyingi 3,000. Ukimwambia amekulishia shamba anakudharau, anakwambia wakuandikie barua uende kutafuta haki yako. Nikisema ngoja waniandikie, kama sina haki nijue sina haki.
OCD yuko hapa. Sikia. OCD yuko hapa.
Anaenda kuomba hela, nafika mahakamani napigwa makofi.
Yupo. Mama, tulia tu, tulia. OCD unaifahamu hii swala?
Hapana mheshimiwa, kwangu hajafika, na angekuwa amefika tungekuwa tumeshachukua hatua.
Mkuu wa wilaya hajakueleza.
Hajanieleza mkuu.
Mkuu wa wilaya, kwa nini hujamwambia OCD wako kuhusu unyanyasaji wa hawa watu?
Mheshimiwa Rais, linapokuja tatizo la kama hili ambalo likifika kwangu linalomhusu OCD lazima nimwambie.
Kwa hiyo hili lilikuwa halimruhusu OCD. Kwa mama mlemavu huyu analishiwa mazao yake, ananyanyasika, anaenda kila mahali na hukumu wanasema pale ameshashinda, wala hashughulikiwi. Kiongozi upo, mama anakonda, wewe unanenepa. Sasa nimewasikia mama, nimekusikia, umenielewa? Tulia hapa mama. OCD, kamtafute huyu aliyemlishia huyu mazao, hata awe na ng'ombe 30,000, mshike muweke ndani, aende mahakamani. Hata kama ana kesi nyingine, wewe mfungulie kesi hii nyingine ya kumlishia huyu mama, na huyu mama mkatafute uwezekano wa kulipa mazao yake. Na mimi mama, umenielewa, nakupa hela hapa itakusaidia. Hebu nisaidie hela hapa. Chukua hii hapa mama, shilingi 1,000,000 ikusungu. OCD, huyo mama asinyang'anywe hii hela.
Alikuwa ni msikilizaji mzuri panapohusika sauti za malalamiko yaliyogusa maisha ya watu. Ingawa kuna watakaomkosoa kwamba hakuwa msikilizaji mzuri zinapokuja sauti za wapinzani wake wa kisiasa. Juhudi za JPM. Wakati akizindua kituo cha mabasi cha Dar es Salaam kilichopo Mbezi Luis siku ya Jumatano Februari 24, 2021, Magufuli alitoa agizo kwa wateule wake: mkiwafukuza wamachinga hapa wakati stendi imeandikwa ni stendi ya Magufuli, itaonesha Magufuli ndiyo anawafukuza. Sitokubali. Watengenezewe utaratibu, abiria wakanunue chakula kwa wamachinga, miogo na matikiti maji nayo yanunuliwe. Hiyo ndiyo serikali inayojali wananchi wake. Na sasa ukienda stendi ya Magufuli, shughuli zinaendelea, watu wamepangwa, wanauza matikiti maji, miogo na vyakula. Hii ni moja ya agizo la mwisho katika utawala wake, miongoni mwa maagizo mengi mfano wake aliyoyatoa kama sehemu ya kutekeleza kawaida yake ya kutetea wafanyabiashara wa mitaji midogo. Niseme tu, kila alipopita alitoa fursa kusikiliza kero za wananchi na kuzipatia ufumbuzi papo hapo, huku wananchi wakipiga vigeregere na makofi kwa kukunwa na aliyokuwa akiyafanya. Mbele ya kadamnasi, kero nyingine zilisababisha watumishi wa umma kusimamishwa kazi ama kufukuzwa kwa sababu ya uzembe. Vijasho vilikuwa vinawatoka wanapowekwa kiti moto kujibu malalamiko ama tuhuma mbele ya kamera.
Masasi oye! Mheshimiwa Rais na ndugu zangu wa Masasi, hapa tulipo tunahudumiwa na Mwanawasa, ndio mradi mkubwa unaohudumia hapa na Nachingwea. Lakini kuna matatizo mawili ya kwenye maji katika eneo hili. La kwanza kabisa, kama alivyosema Mheshimiwa mbunge, siku za masika maji yanayotoka kwenye milima yanakuwa tope na tope tope. Kwa kulijua hilo, serikali tukaamua sasa tujenge chujio kwa ajili ya kusafisha maji hayo. Na chujio hilo gharama yake ni shilingi milioni 536, na sasa tumeshaleta milioni 150 iko hapa mamlaka kwa ajili ya kuanza ujenzi wa chujio hilo. Hilo la kwanza.
Ujenzi utaanza lini?
Nani utaanza lini ujenzi? Sisi tumeshakuleta hela.
Mkurugenzi, nataka nipate majibu. Nataka mimi nikitoka hapa kila kitu niwe nimekijua. Sawa ndugu zangu? Sitaki niuziwe mbuzi kwenye gunia. Nataka mbuzi nimuone na nimkague kama ni jike au dume. Ujenzi unaanza lini?
Sogeza maiki yako wasikie hawa.
Mheshimiwa Rais, kazi ya usanifu inategemea kukamilika baada ya wiki 3 kuanzia sasa.
Mnasanifu nini wakati chujio lilikuwepo siku zote?
Chujio halikuwepo, ndio usanifu ulikuwa unakamilika sasa.
Kwani kuchora inachukua miaka mingapi? Kwa sababu vyanzo vya maji vipo, si ndio?
Mheshimiwa, ndio. Ndio Mheshimiwa.
Maji yana flow, si ndio?
Ndio Mheshimiwa.
Mnafahamu na spidi yake, si ndio?
Ndio Mheshimiwa.
Kinachotakiwa sasa hivi ni kuchuja zile precipitate zinazokaa mle ambazo zinaziba kwenye chujio zisipeleke maji, si ndio? Sasa kwa nini mchukue muda mrefu hivyo kupima?
Ndio Mheshimiwa. Ni kazi ya miezi 6 tu ndio tunategemea ikamilike sasa.
Kwa nini miezi 6? Ndio nauliza mimi.
Inakamilika baada ya
Yaani wananchi wa Masasi wakae wanasubiri miezi 6.
inakamilika sasa hivi, nafikiri wiki 3 kuanzia.
Nataka unieleze, be specific.
Ndio Mheshimiwa.
Usindanganye hapa kitu.
Hapana, sidanganyi.
Miezi 6 wanasubiri haya maji, mnapima tu. Mnafanya feasibility study na detailed design ya chujio litakavyokaa. Chujio lina ukubwa gani?
Litatibu unit 10,000 linafanywa na consultant Mheshimiwa.
Who is consultant? I just want to get the answer now. Unajua waziri, wataalamu wako hawa wanakuchelewesha. Yaani miezi 6 anafanya feasibility study. Why? Chujio lipo, mmeshaliona linauzwa wapi?
Hapana, ni linajengwa, ni ujenzi, wana design.
Sasa kama linajengwa, kwa nini mnachukua muda wote huo wa kufanya feasibility study? Barabara hii ukitaka kufanya feasibility study kwa kujenga kwa rami, it might take even 1 month or 2 months. Na utajua daraja liko wapi, upana gani, road reserve iko kiasi gani and so on. Miezi 6 unafanya feasibility study. Wewe ni engineer.
Ni engineer Mheshimiwa.
Unachukua miezi 6 kufanya feasibility study ya chujio moja ndicho ulichofundishwa chuo kikuu.
Ni mkataba Mheshimiwa ambao unasimamiwa na
Mkataba si mmeuandaa ninyi? Mkataba kwa nini muandae kwa miezi 6? Maana yake hao watu wakawa wanasubiri mkataba wa upumbavu wenu mlioufanya. Waziri, umenielewa waziri? Nakupa wiki 2. Na kama wametayarisha mkataba wa miezi 6, nendeni mkaufute. Una watu wa ajabu waziri, profesa, nataka nikueleze ukweli. Hawa ndio wanakuchelewesha. Huwezi ukafanya feasibility study, unatumia neno feasibility study. Ni upembuzi yakinifu kwa Kiswahili cha hapa Masasi. Miezi 6, chujio moja. Yaani shida kweli. Nitazungumza mpaka nizungumze mara ngapi? Waziri, sitaki hiki.
Tumekuelewa Mheshimiwa Rais.
Nataka wiki 2 wamalize feasibility study, halafu waanze kulijenga. Na saa nyingine sio lazima hata kufanya feasibility study. They can do it by design and construct method.
Tumefahamu.
Wanadanganya nini hawa? Viraza wakubwa.
Tumefahamu Mheshimiwa Rais.
Profesa, nenda ukalisimamie. Mimi nimekaa kwenye construction industry miaka 17. Hakuna mtu wa kunidanganya. Wiki 2 wao wamemaliza hiyo draft ya feasibility study, waanze kujenga design and construct method. Kama mna mkataba mmeweka hivi, mkaufute leo, mtajua ninyi mtakavyoufuta. Nataka maji yapatikane hapa. Feasibility study ya miezi 6 ya nini?
Leo chuma akipo, mwana wa Afrika hayupo, John Pombe Magufuli hatunaye tena. Naendelea kukuletea mfululizo wa kumbukumbu za yale aliyoyafanya JPM katika miaka yake mitano na miezi kadha, ikiwa leo ni siku ya kumbukumbu ya kifo chake, Machi 17. Mimi naitwa Pasco Mwakioma, MC Mwakioma.
Basi mama, pole.
Asante.
Tumeona tukusalimu tukupe pole.
Amina Baba.
Ni mapenzi ya Mungu.
Amina.
Wewe vumilia, mtangulize Mungu siku zote, kwa sababu Mungu ndiye anajua yote na mwenye kisasi cha kweli ni Mungu.
Amina. Amina. Amina.
Sisi ni binadamu wake, basi sisi tuvumilie kwa hilo.
Ndio. Amina Baba.
Mimi nimeona nikupe pole kwa haya makubwa yaliyotokea.
Amina.
Kijana wako alikuwa mwana CCM mzuri, basi taendelea kumkumbuka na ameweka image kubwa kwa taifa kwa kuonyesha ni mkweli na Alipigania Chama cha Mapinduzi.
Ndio. Amina. Amina baba.
Ndio maana nimeona nipite nikusalimu mama, nikupe pole pamoja na mkwe wako.
Nashukuru. Amina.
Basi wewe unafanya biashara gani?
Tunawasaidia wenzetu wenye kuleta mahindi kutoka Zambia, tunawasaidia kupima, kisha tukishamaliza wanatuachia ya chakula hapa, tunaendelea kuwasaidia hivyo.
Hizi mama milioni 3 zitakusaidia wewe. Hizi milioni 3 zitakusaidia kutunza watoto. Mungu awabariki sana. Asante sana. Basi Mungu awabariki sana.
Baba Mungu mtakatifu mwenye rehema, tazama Baba, tuko mbele ya uso wako mtakatifu, nikikuomba utatu Baba katika familia hii na serikali kwa ujumla. Nasema asante Baba, watangulie mfalme wa amani, waongoze Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, jemedari wa vita, wapiganie kile watakapotembea, kuwa nao mfalme wa amani, wakumbatie Baba. Oh Yesu Kristo mfalme wa amani, nikiomba na kushukuru. Amen.
Amen. Poleni sana, watunzeni watoto.
Asante Baba.
Tutaendelea kuwasiliana ili watoto hao wa marehemu waweze kusoma, waweze kuwasaidia siku moja.
Asante ndugu zetu. Asante Baba.
Poleni sana.
Asante ndugu zangu. Oh Yesu.
Basi Mungu awabariki sana.
Amina.
Asanteni sana, asanteni sana. Naomba mniruhusu. Picha yangu we. Haya, ilete bana hii picha. Unaiuza? Unanipa bure? Hebu mpe na mic basi azungumze.
Hii picha mheshimiwa, tuliitengeneza kwa ajili ya kukufanyia kampeni kwa kazi ulioifanya. Kwa hiyo sisi leo tumeamua tuinyanyue juu ili mradi utusapoti na kazi yetu tunayoifanya. Sisi ni kikundi cha Temeke wachoraji.
Kutoka Dar es Salaam.
Hapa hapa Temeke hapa Rufiji.
Hapa napo kuna Temeke.
Yeah, pale kwenye bendera yako ya chama inapo nani.
Haya, nakuja kupiga picha basi na wewe.
Haya, njoo upige picha.
Bana.